Tauba Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.
Na ni sahihi kabisa kwamba na hiyo ni kitu mujarab, yani kuna nchi kama Malaysia, Indonesia sasa hivi miaka kama 15 iliyopita kama sikosei, miaka 20, yani Indonesia, Malaysia ilikuwa ni katika nchi ambazo zinaongoza kwa talaka katika nchi za Asia, na baadaye wakaweka sheria kwamba watu wote ambao wanataka kuoana, yani kabla ya ndoa kwa muda wa miezi 6 wapate mafundisho. Kwa hiyo kijana yote ambaye anakwenda kwa kadhi kutaka kufundishwa ndoa, kule watu wafundishani ndoa tu kienyeji hivi, kuna ofisi maalum yani za kadhi. Wanakwenda kufika kwa kadhi, kadhi anauliza vyeti vya ndoa kwanza, vyeti vya mafunzo, amesomea kwenye chuo gani, na vyuo vimefunguliwa kabisa na serikali, unalipia gharama ndogo, unakwenda kusoma. Sasa fikiria unasoma miezi 6, sio mchezo yani. Yani pale kama ni mwanamume anaelezwa kila kitu kinachohusiana na mwanamke, matatizo yake, madhaifu yake, kitokee ufanye nini, kitokee ufanye nini, kitokee ufanye nini. Na mwanamke naye anaelezwa hivyo hivyo na wanakusanywa pamoja. Hivi ninavyozungumza sasa hivi katika nchi ambazo zina yani jamii imetulizana ni Malaysia inaongoza. Nashukuru alhamdulillah, hiyo nani imeanza Zanzibar. Mwaka jana nilienda Zanzibar, ofisi ya kadhi. Nilikuwa nimealikwa kule. Katika moja ya program ambazo walikuwa wamezi introduce pale ni program ya ndoa. Ukumbi umetayarishwa na kila kitu, na sasa hivi inafanyika Zanzibar sasa hivi, yani vijana wadogo wadogo ambao yani wanatoka kwenye vyuo na nini wanakwenda kusoma pale, anapewa na vyeti. Kwa maana baadaye watatengeneza sheria itakayofanya mtu ambaye hawezi kuoa au kuolewa mpaka awe amesoma. Na hii ndio inavyotakiwa, kama ambavyo sasa hivi tunaangalia vyeti vya afya, sio ana ukimwi, ana ukimwi, hana, sio nani, hivyo hivyo kama ilivyo. Kama mtu anakwenda kuendesha gari apewe leseni ya gari, ajue kwamba anajua zile alama za barabarani, anajua kitu gani. Hali kadhalika katika ndoa apewe leseni ya kujua alama na nini, vitu gani vinatakiwa vifanyike. Sasa hii ni masuala ambayo mawazo, fikra kama hizi tunazifikisha kupitia katika semina kama hizi. Mawazo kama haya huenda viongozi wetu wakaelewa, lakini vile vile juhudi ambazo tunazifanya za kukutana na kina mama, kuzungumza na wasichana, kuzungumza, mnaweza nyinyi wenyewe mkaziendeleza kwa kiwango kikubwa kama kina mama wa Kiislamu. Tukawa tunapata forum ya mabinti wa Kiislamu, tunazungumza nao, vijana tunazungumza nao. Nyinyi mna uwezo mkubwa sana wa kukusanya vitu kama hivi. Tukatoa elimu, sio lazima niwe mzungumzaji mimi. Tunaweza tukaalika wazungumzaji wengine wakaja wakatoa elimu. Bado nafasi ipo ya kutoa elimu. Kusema kweli ni muhimu sana kwa zama tulizonazo, hasa katika mabadiliko haya ya dunia yanavyokwenda, watu wakaelewa hivi vitu. Kinyume cha hivyo, familia zetu zinazidi kuvunjika na watoto wanaathirika, wanaoathirika zaidi ni watoto wadogo. Wanaathirika watoto wadogo, na mwisho wa siku hali ya jamii inakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo iko haja ya kufanya kitu katika hilo jambo.
Tauba Islamic Online TV, nuru ya Uislamu.
Nuru ya Uislamu.